Asante zaidi kwa kukliki video hii na kuifungua ili kutazama nini ambacho kipo ndani. Karibu sana, hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvuvi burudani, right here right now, na kupatia taarifa pia kutoka kwa mwanetu. Huyu ni director wa muziki kutoka hapa Tanzania, anaitwa Hanscana. Of course ni moja kati ya director best zaidi na ameshawahi kupokea tuzo ya udirector bora hapa Tanzania kwenye moja kati ya tuzo ambazo ziliwahi kuandaliwa hapa Tanzania. Sasa speaking about huyu hapa mwanetu anaitwa Hanscana. Of course ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 31 mwishoni kabisa, ilikuwa 2025. Kuna moja kati ya podcast inaitwa Msasa Podcast. Jamaa Hanscana alidondoka pale kupiga story na wana Msasa kuzungumzia maisha yake, the ambavyo alianza katika career ya kudirect muziki hapa Tanzania, lakini pia akazungumzia kwa ujumla maisha yake. Sasa kitu ambacho mimi kimenishangaza na kilinishangaza pia baada ya kuitazama hii podcast, of course ni baada ya kuzungumzia kwamba bana, kuna namna kama watu walikuwa waelewi, lakini Hanscana alipata time na wakati wa ukuaji wake au wakati wa career yake ya kudirect muziki aliwahi kukaa kwa Fido Vato. Fido Vato ni msanii kutoka hapa Arusha, Geneva of Africa, na Fido Vato tunafahamu bana ndio chief executive officer wa Vato Local Soldiers, lakini pia ni moja kati ya member ambao wanawakilisha kundi la Nako Tunako Soldiers. Of course sasa hivi wana ngoma yao ambao ndio latest kabisa na inaendelea kukimbiza mbaya sana hapa A Town. Sasa hiki ndo kitu ambacho of course kimenishangaza, kumbe okay, kumbe Hanscana exclusively kabisa ametuchana kwamba amewahi kukaa na Fido Vato, amewahi kukaa kwa Fido Vato wakati wa kujitafuta, almost kama alikuwa na miaka 16 hivi, alikuwa anakaa na Fido Vato na watu wengi walikuwa hilo hawalifahamu. Ngoja kuna kivideo kidogo hapa naomba nikuwekee kwa sekunde kadhaa ili uweze kusikiliza na kutazama pia Hanscana wakati anabonga na Msasa Podcast, anaelekeza the way ambavyo maisha yake yalikuwa yeye pamoja na Fido Vato at that time wakati unajitafuta kwenye miaka 16 fulani hivi. Huyu hapa Hanscana.
Mimi nilikuwa nakaa kwa Fido Vato. Arusha uza kukaa kwa jamaa.
Nakumbuka na ile mambo yale.
Sasa mimi nilikuwa nakaa na German Shepherd, nakaa na watu ambao maaskari wakija pale wanamuomba kuongea naye.
Nakumbuka.
Wanamuomba kumkamata sasa.
Yeah, kama ulikuwa ufahamu ndio iko hivyo bana, Hanscana katuchana. Kumbe kuna baadhi ya maisha amewahi kuishi yeye pamoja na Vato, amewahi kuishi na Fido Vato. Mimi ndo kazi yangu hii kuhakikisha bana popote ulipo na chochote ambacho nitakipata mimi hapa kama mvuvi wa burudani takusogezea ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika career ya entertainment Arusha na nje ya Arusha, lakini pia katika story nyingine ambazo zitaendelea, ziwe za kisiasa, ziwe za michezo, ziwe makala, utazipata hapa hapa ndani ya Mnazi TV. Endelea kusubscribe, endelea kubaki na Mnazi TV always.